Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi imefyatua zaidi ya makombora 30 na droni 300 katika shambulio la usiku wa kuamkia Jumamosi ya hii leo. Shambulio hilo limesababisha kifo cha mtu mmoja na kuharibu miundombinu muhimu ya kiraia huko katika mji wa Odessa na Sumy, na limepelekea pia kukatika kwa umeme katika maeneo hayo. Shambulio hilo limesababisha kifo cha mtu mmoja na kuharibu miundombinu muhimu ya kiraia huko katika mji wa Odessa na Sumy, na limepelekea pia kukatika kwa umeme katika maeneo hayo na kuwaathiri maelfu ya familia. Kupitia ukurasa wake wa X wakati akiwahutubia viongozi wa dunia, Zelensky amewashukuru viongozi wa mataifa ya Ulaya kwa msaada wao na akasisitiza haja ya kuanzisha uzalishaji wa zana za kijeshi nchini Ukraine, uzalishaji wa pamoja wa silaha, uwekezaji katika utengenezaji wa ndege zisizo na rubani nchini Ukraine, utoaji wa mifumo ya ulinzi wa anga na makombora kwa ajili ya Ukraine, pamoja na uwezekano wa uzalishaji wake hapa nchini Ukraine. Yote hayo yanaokoa maisha na yanahitajika nchini Ukraine, Zelensky ameandika. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema imefanikiwa kudungua drone 13 zilizorushwa na Ukraine na kuelekezwa katika mji mkuu wa Moscow. Hata hivyo, meya wa mji huo Sergei Sobyanin hakutoa taarifa yoyote kuhusu majeruhi au uharibifu uliotokea kutokana na mashambulizi hayo ya Ukraine. Urusi imesema pia kuwa imedungua zaidi ya drone 80 zilizorushwa na Ukraine usiku wa kuamkia Jumamosi, hasa katika maeneo ya mpakani. Hata hivyo, shughuli za usafiri zilitatizika katika viwanja vya ndege vya Moscow vya Domodedovo na Sheremetyevo. Kwa zaidi ya miaka mitatu sasa, Ukraine imekuwa ikikabiliana na mashambulizi ya Urusi na imekuwa ikitoa miito kwa washirika wake wa Magharibi kuipatia silaha zaidi na kuiruhusu Ukraine kushambulia hadi maeneo ya mbali ndani ya nchi ya Urusi. Katika siku za hivi karibuni, Ukraine imekuwa ikilalamika kuwa Urusi imezidisha mashambulizi dhidi ya baadhi ya miji yake muhimu, ukiwemo mji wa Kharkiv na Donetsk, huku Urusi ikisema mashambulizi hayo ni majibu ya Moscow kutokana na Ukraine kushambulia mji wa Moscow kwa ndege zisizo na rubani. Mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine yanakuja yakiwa yamepita masaa machache tu tangu nchi 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya zilipotangaza duru ya 18 ya vikwazo vinavyolenga kuiwekea shinikizo ikulu ya Kremlin kwa kupunguza zaidi ya mapato ya Urusi yatokanayo na usafirishaji wa mafuta kwa nchi zisizo wanachama wa Umoja wa Ulaya. Wakati huo, Moscow imepuzilia mbali athari ya vikwazo hivyo kwenye uchumi wake, ikisema kuwa ni haramu na havitafanya kazi. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amevipuzilia mbali vikwazo hivyo, akisema Urusi imepata kinga fulani kutokana na vikwazo hivyo na wamezoea kuishi chini ya vikwazo. Wanahitaji kuchanganua duru mpya ya vikwazo ili kupunguza madhara yake. Zaidi ya hayo, kila kifurushi kipya cha vikwazo kinaongeza madhara kwa nchi zinazojiunga na mpango huo. Endelea kuifuatilia BMTV Tanzania.